Wiki ambayo Benki ya Watu wa Zanzibar huwa inaifanya kwa lengo la kukutana na wateja katika hali ya utulivu zaidi kuliko ya kawaida, kuwasikiliza, kuwaeleza yaliyopo na pia kupokea maoni yao ikiwa kipo chochote ambacho wanakihisi wanahitaji benki yao iwafanyie kwa kuimarisha huduma zake kwao. Hili linafanyika nchi nzima kwenye matawi yetu, na kwa sasa hivi ndio tuko hapa Dodoma, na tunashukuru kwanza serikali kuu pamoja na serikali zetu za mikoa kwa mapokezi waliotupa, pamoja na taasisi zote ambazo zipo hapa za serikali na sekta binafsi ambazo kwa kweli zimetuunga mkono sana katika huduma zetu.
Hapa Dodoma tumeipokea Benki ya Watu wa Zanzibar kwa mikono miwili na ni mashahidi hasa katika swala la mambo ya mikopo. Benki ya Zanzibar imekuwa ni kimbilio kubwa sana kwa wateja mbalimbali, hasa watumishi, wafanyabiashara ambao wameweza kupata nafasi ya kufika tawi hili la Dodoma la Benki ya Zanzibar. Wameweza kujionea. Kila mtu anayo haki na furaha kuweza kupata huduma kutoka kwa watu wa Zanzibar. Riba yao ni ndogo.
Toka nimeanza kuwa mteja wa PBZ nimeona kabisa ile unakuwa na yani jinsi wanavyokupokea, jinsi wanavyokuelekeza ni kitu cha tofauti ambacho hatujazoea kukiona sehemu zingine. Yani wana upendo na mteja, wanakuelekeza vizuri, wana customer service nzuri. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona kwao ambacho ni cha tofauti, akaunti ambayo mimi nimefungua haina makato kwa yani kila mwisho wa mwezi. Yani nimeweka hela zangu 300,000, nimekuja baada ya miezi mitatu nimezikuta 300,000 zangu vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenishangaza. Kwa hiyo nawaambia watu wengine wa Dodoma pia waje PBZ, ni benki nzuri. Tusijiwekee mipaka. Tutafute kujua yani usalama wa fedha zetu ziko sehemu gani, lakini pia tutafute kupata huduma ambayo inatusaidia sisi kama wananchi.
Benki ya Watu wa Zanzibar inatoa huduma za aina mbili, inatoa huduma ya conventional banking na vile vile inatoa huduma ya PBZ Ikhlas ambayo iko chini ya Islamic Sharia. Hii kwa wale watu wote ambao wanaoitakidi kuwa kwenye miamala mazima ya riba, kuwa hatutoi wala tupokee riba kwenye miamala yetu. Kwa hivyo tunatoa wito kidogo kuwatangazia wale Watanzania wote ambao kwa njia moja nyingine walikuwa wanapata shida kwenye miamala yao tofauti kutokana na masuala mazima ya itikadi ya riba. Kwa Benki ya Watu wa Zanzibar inatoa huduma ya PBZ Ikhlas ambayo iko rafiki na nafuu na vile vile kwa salama katika mazingira ya itikadi yake mtu ya kiimani. Kwa hivyo tunatoa wito sana kwa watumishi wa Tanzania kwa ujumla kuweza kuzitumia huduma zetu ambazo ziko rafiki na nafuu zaidi. Lakini vile vile tunashukuru mwitikio kwa upande wa mkoa wa Dodoma umekuwa mkubwa sana. Almost tumeingia mikataba na taasisi tofauti za serikali kwenye kutoa huduma, ikiwemo halmashauri zote 7 za mkoa wa Dodoma, tukianza Dodoma jiji, tukienda wilaya ya Kongwa, Mpwapwa, Bahi na wilaya nyingine zote ambazo tayari tumeshaingia nazo mkataba kwa kuweza watumishi kuweza kufika kwenye matawi yetu kuweza kupata huduma za mikopo, ambazo tunajivunia Benki ya Watu wa Zanzibar katika taasisi za fedha ambazo ziko chini na rafiki zaidi kwenye masuala mazima ya kukopesha kwa watumishi. Tumekuwa tunakopesha kwa upande wa conventional banking, upande wa fedha taslim tunakopesha kwa asilimia 13 kwa upande wa riba, lakini vile vile kwa upande wa PBZ Ikhlas tunakopesha kwa asilimia 10 kwa miaka miwili, 12 kwa miaka minne na asilimia 13 kwa miaka 7. Maximum period mikopo yetu ni miaka 7 kwa upande wa watumishi, lakini vile vile tunatoa huduma kwa wajasiriamali, tunatoa huduma kwa wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wa kati, na tunatoa huduma kwa Watanzania wote kwa njia moja au nyingine. Mtu anasema mimi sitaki kuchukua huduma yote mkopo, nataka kutunza pesa zangu katika mazingira salama, kuweza kufika katika matawi ya Benki ya Watu wa Zanzibar ambazo kuna gharama nafuu na rafiki zaidi kwenye mtu wa kawaida ambaye anataka kutunza fedha zake katika mazingira salama. Tunatoa huduma kwa wananchi wote wa Tanzania bila kubagua itikadi bila kubagua dini ya mtu ama itikadi ya mtu ama asili ya mtu. Kwa hivyo tunachukua nafasi hii kuwatangazia Watanzania kwa ujumla kuwa tayari tumefika Dodoma na tunatoa huduma katika mtaa, tuko mtaa wa Nyerere Square, ambapo hapa ndugu zetu wa Machinga wanapolaza mitumba ikifika muda jioni, na muda wetu wa kufungua kazi tunaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 10:30 jioni. Kwa hivyo tunachukua nafasi hii kwa kuwakaribisha Watanzania wote na wana Dodoma kuziweza kuzifikia huduma zetu ambazo ziko rafiki na nafuu zaidi.